Kwaresima ni wakati uliokubalika wa kumwilisha huruma na upendo wa Mungu kama ushuhuda wa mshikamano, kielelezo makini cha imani tendaji kwa kujiweka chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa. Kardinali Angelo De Donatis, makamu askofu jimbo kuu la Roma, baada ya kufanyiwa uchunguzi wa afya yake Jumatatu tarehe 30 Machi 2020, amegundulika kuwa ameambukizwa homa ya ugonjwa wa mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Kwa sasa amelazwa kwenye hospitali ya chuo kikuu cha mfuko wa Agostino Gemelli mjini Roma. Kardinali Angelo De Donatis anakuwa ni kardinali wa kwanza kushambuliwa na virusi vya korona. Taarifa kutoka hospitalini humo zinaonyesha kwamba kwa sasa anaendelea vyema. Wasaidizi wake wa karibu wamejiwekea karantini binafsi kama njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona yasisambae zaidi. Kardinali Angelo De Donatis katika ujumbe wake kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Roma anasema kwamba hata yeye binafsi anashiriki kikamilifu katika kipindi hiki cha majaribu makubwa kwa imani na matumaini. Anapenda kujiweka chini ya ulinzi na tunza Mwenyezi Mungu pamoja na kuendelea kutegemea sala za watu wa Mungu jimbo kuu la Roma. Anasema anapenda kutumia fursa hii ya kulazwa kwake hospitalini kama njia ya kushiriki mateso na mahangaiko ya watu wengi, na kwamba anapenda kutolea sala na mahangaiko yake kwa ajili ya watu wa Mungu wanaoishi jimbo kuu la Roma. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia tarehe 31 Machi 2020 zaidi ya mapadri 80 wamekwisha kufariki dunia nchini Italia. Askofu Angelo Moreschi anasadikiwa kuwa ni askofu wa kwanza kufariki dunia kwa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Wakati huo huo, Askofu Antonio Napoleoni wa jimbo Katoliki la Cremona lililoko nchini Italia, ambaye hivi karibuni alilazwa hospitalini kwa muda wa siku 10 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, amepona na kurejea tena jimboni mwake kuendelea na shughuli za kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Anasema katika kipindi chote alichokuwa amelazwa hospitalini ameonja utu, weledi, sadaka na majitoleo ya madaktari, wauguzi na wafanyakazi katika sekta ya afya waliokuwa wanachakarika usiku na mchana ili kuokoa maisha ya wagonjwa wao. Katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, Mama Kanisa anatumia silaha zifuatazo: kufunga na kusali, ibada ya misa takatifu kwa nia mbalimbali, tafakari ya neno la Mungu, matendo ya huruma kiroho na kimwili, pamoja na ibada ya Rozari Takatifu, ili kuwajengea watu imani, matumaini na mapendo katika kipindi hiki kigumu cha historia ya mwanadamu, sanjari na kukimbilia huruma, upendo, faraja na wokovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.